Wakati huu mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu, ikiwa leo ni siku nyingine, jambo langu dogo tu ni lilete kwako kipindi ambacho kiko hewani kwa sasa katika simu yako ya mkononi kupitia mtandao wa kijamii Masjid Mtoro Online. Ni karibu mgeni wetu ama mgeni wetu wa leo. Leo studioni naye Sheikh Yusuf Diwani Mshindo. Huyu ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma na ni mhadhiri ama ni shekhe mmoja maarufu sana nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Sheikh Yusufu, karibu sana studio za Masjid Mtoro.
Insha Allah, shukran sana Sheikh Mwangia.
Na shukuru sana kufika hapa, na kipindi ambacho nacho hiki ni mgeni wetu wa leo, na lengo la kuwa pamoja na wewe Shekhe, kuna tunazungumzia zaidi Uislamu.
Sahihi,
Naona kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea na ni nzuri sana kwa Mwenyezi Mungu, hata kwa vijana wetu ambao wanachipukia, lakini sijajua nini itajitokeza mbele. Watu wenye fedha shekhe wanajenga sana misikiti, Zinaandaliwa sana nyumba za ibada, lakini hawaandaliwi vijana kufanya ibada.
sahihi. Sahihi.
Hii unaona ni kwa nini? Labda tukianzia hapo.
Bila shaka kwanza hili ni jambo zuri, na mimi nasema ni katika hatua nzuri. Ikiwa watu wana pesa na wanaandaa misikiti ni jambo zuri sana, lakini katika hadithul Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema arifuni qabla an ta'buduni fakaifa ta'buduni wa lam ta'rifuni. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nijueni kwanza kisha ndiyo mniabudu, kwa sababu mtaniabudu vipi ikiwa kama hamnijui? Kwa hiyo katika mambo ambayo yalikuwa muhimu sana wakati watu wenye fedha wanajitahidi sana kujenga misikiti, sisi tungetoa shauri sana pia madrasa nazo na vyuo vinafundisha dini ya Kiislamu na sheria, ahkami na kila kitu vijengwe kwa kasi na watu wahamasishwe sana katika kumsoma Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni jambo zuri, hatuwezi kusema ni jambo baya, ni jambo zuri. Kuna kanuni ambayo anasema ma lam yujad kullu la yutrak jullu. Wanasema kile ambacho hakikupatikana chote kizima kizima, basi hakiachwi hata nusu yake. Ikiwa kama hapakuweza kujengwa msikiti na madrasa, pakajengwa msikiti peke yake, basi tusiache kujenga msikiti na ujengwe, ingawa madrasa pia ni ahamun, ni muhimu zaidi kwa mujibu wa wataalamu wanasema hivyo.
Haya mazoea yamejengeka labda toka kipindi cha nyuma, niseme hivyo kwamba unakuta tu msikiti madrasa hamna, ama madrasa iko kule, msikiti uko kule, na hatujawahi kuona kwamba madrasa hii madrasa kweli, na misikiti tunaona kwamba huu msikiti kweli. Nini labda ushauri wako watu wenye uwezo hawa Mungu aliwajalia wakifanye?
Sahihi. Ushauri wangu kwao ni kujenga madrasa, yani vyuo mbalimbali, ili watu waweze kusoma na wajue dini yao, ili wanapoingia katika misikiti kwenda kufanya ibada waende katika hali ya ujuzi wa hali ya juu. Ipo habari ambayo iliyoelezwa. Habari hii inasema siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kuna watu watakuwa katika mlango wa pepo, lakini pale katika mlango wa pepo kila mmoja atakuwa anamwambia Allah, ana ahaqu, mimi nina haki zaidi kuwa mtu wa mwanzo kuingia katika pepo baada ya manabii na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad na wale mubashirina, ashru mubashirina aljanna, wale watu 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad. Baada ya wao na manabii wote kuwa tayari wameingia, sasa kuna watu watakuwa wanagombania kuingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hao ni wale ambao banau masajidan, wamejenga misikiti. Watasema sisi tuna haki zaidi kwa sababu tumejenga misikiti, watu wanaingia ndani ya misikiti hiyo wanafanya ibada. Kwa hiyo sisi tuna haki zaidi ya kuwa watu wa mwanzo kuingia kuliko watu wa aina nyingine. Mwenyezi Mungu atawaambia hoja yenu nzuri, lakini kaeni kwanza pembeni nisikie na hoja ya wengine. Wengine watasema ya Rabbi, sisi tuliwezesha katika sala la hii misikiti, pamoja kwamba hao walitoa fedha, lakini sisi tulitoa nguvu. Tulikuwa tunabeba sisi matofali, tunabeba, tunachanganya mchanga, kwa sababu bila kufanya hivyo, hata kama fedha huyu bwana anayo, lakini msikiti usingesimama.
Msikiti usingesimama.
Kwa hiyo sisi tuna haki zaidi kwa sababu tumetumia nguvu katika kulifanya hilo. Mwenyezi Mungu atawaambia hoja yenu ya msingi sana, lakini kaeni pembeni kwanza tusikilize wengine. Kisha watakuja wengine watasema ya Rabb, Mwenyezi Mungu, sisi tumejenga madrasa, watu wamesoma na ndio ibada zikawa Endeshwa humo katika misikiti kutokana na wale ambao waliosoma katika madaris hizo. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia hawa wana haki zaidi, kwa sababu hawa ndo ambao waliotengeneza hiyo jamii ambayo unaiona leo inaingia misikitini, inafanya ibada, inafanya mambo mazuri, inatokana na kuandaliwa huku katika madrasa. Kwa hiyo cha msingi, pamoja ya kwamba tunajenga misikiti, madaris nazo ambazo watu wanakwenda kusoma wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala ni muhimu sana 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 kabisa. Kwa hiyo tujenge misikiti, lakini tusisahau pia madrasa ni muhimu zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi changu ni kifupi sana. Mgeni wetu wa leo ameweza kutanabaisha ubora wa madarasa, kumjua kwanza Mungu kisha kumfanyia ibada. Maana kama unamfanyia ibada lakini humjui inakuwa ni kazi bure. Nikushukuru kuungana nasi kupitia Masjid Mtoro Online TV. Mimi ni Sheikh Mungia, mgeni wangu hapa ni Sheikh Yusuf Diwani Ibn Mshindo ambaye tulikuwa naye. Sheikh, nikushukuru sana. Karibu tena studio zetu.
Inshallah. Shukran sana.
Jazakallahu khair.
Allahumma amin.
Wabillahi taufiki.